Katika kitabu cha Petro wa pili mlango wa 3 alafu mstari wa 18. Katika Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa 18, neno lake Mwenyezi Mungu linasema, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu na yeye sasa na hata milele. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, katika utatu wako ukuu, mbele ya kanisa lako nina neno lako la kuweza kugawana na kanisa lako kutoka katika kitabu hiki ambacho ni cha Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa 18. Bwana, nena nami, nena na msikilizaji wangu huyu, dada, ndugu na hata mtoto na kijana. Pokea sifa na utukufu, maana unatupenda unaponena nasi. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu nimeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaishi nyakati ambazo hali ni ngumu, maovu ni mengi, vituko ni vingi, Ukristo una changamoto, kufuata Yesu kuna kuyumbayumba ndani ya wafuasi wake Kristo. Na kanisa linaishi katika majira ya neema, jira ambalo Mungu ametumia kufikia mataifa yote duniani kwa habari zake za ukombozi, ambapo watu wanaokolewa wanaokubali kumfuata Yesu, ambapo watu wanapeana maisha yao kwa Kristo kwa njia ya imani. Na maisha haya ya Kristo yanahitaji ukuaji, yanahitaji ukuaji wa kiroho ambao ni muhimu sana kwa yeyote yule ambaye ana maisha haya. Na kwa hivyo leo hii ningelipenda kuzungumzia juu ya kukua katika neema na maarifa. Kukua katika neema na maarifa. Jambo la kwanza, nitajulikanaje kama nimekuwa? Nitajulikanaje kama nimekuwa? Mstari huu ambao nimeweza kusoma, neno lake Mwenyezi Mungu linasema, lakini kueni katika neema. Inakuwa kana kwamba tunaitwa, tunakumbushwa, tunaambiwa juu ya ukuaji. Ukristo ni maisha ambayo yana mwanzo lakini hayana mwisho. Yana mwanzo, yanakuendelea na hayana mwisho. Yanaanza na mwanzo mdogo kama vile mwanzo wa mtoto ulivyo. Na mtoto anapokuwa na mwanzo wake, afikie kiwango cha kuzaliwa, anaanza kuishi katika dunia hii na habaki vile vile, ila anapata nafasi ya kutoka katika kiwango kimoja cha utoto na akaendelea hata atakapokuwa mtu katika ukuaji wake. Kwa hivyo nitajulikanaje kama nimekuwa? Upendo wangu kwa Kristo, upendo wako kwa Kristo, upendo wetu kwa Kristo unaashiria tosha sisi tunakuwa katika Kristo. Njaa yangu kwa neno la Mungu, wakati ninakuwa na njaa kwa neno la Mungu, inaonyesha ya kwamba niko kukua. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba heri wao walio na njaa na kiu ya neno lake Mungu, maanake watashibishwa. Wakati unakuwa na njaa, unahisi unahitaji neno la Mungu.
Inaonyesha ya kwamba uko kukua. Wakati unatii mamlaka, wakati unatii mamlaka, na mamlaka makuu ni yake Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu kuna mengine ya kijamii, mahali pa kazi na mahali popote pale, hata katika nchi. Wakati unaonyesha utiifu, inaonyesha ya kwamba wewe ni Mungu, wewe ni mtu ambaye unakuwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na una Mungu ambaye wanaokuwa wanamfuata. Nitajulikanaje kama ninakuwa? Wakati ukomavu wa kukabiliana na majaribu unaonekana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndugu mmoja ameweza kusema hapa mbele yetu ya kwamba mambo si rahisi katika dunia hii. Kuna changamoto mbalimbali. Changamoto hizi zinawapata Wakristo, changamoto hizi zinawapata wasio Wakristo. Mtu ambaye ni mfuasi wa Kristo, ambaye ana maisha ya Kristo, atajulikanaje kama anakuwa? Wakati anakabiliana na majaribu, anakabiliana na changamoto kama mtu ambaye amekuwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtoto ni tofauti na mtu mzima. Wakati mtoto hana chakula, anaweza anza kulia. Na mtu mzima wakati hana chakula, anatoka na kutafuta. Sijui kama tuko pamoja. Sasa inaonyesha watu hawa ni tofauti. Lakini ikiwa ni kwamba mtoto mdogo wakati hana chakula analia na mtu mzima naye hana chakula analia, sasa tunakosa kuelewa nani hapa ambaye amekomaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye anakuwa anajulikana. Na hata kwa mtoto wa kawaida wakati anajua, mamake anajua ya kwamba mtoto huyu anakuwa. Jambo la pili, ili kukua katika neema. Kumbuka kichwa cha mahubiri ni kukua katika neema na maarifa. Jambo la pili, ili kukua katika neema, ni sharti uishi kwa kumtegemea Mungu. Unapotaka kukua katika neema, lazima uishi kwa kumtegemea Mungu. Wafuasi wa Yesu wanategemea Mungu. Wafuasi wa Mungu wanamtegemea Mungu. Na ndiyo maana katika maandiko neno la Mungu linasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukaweze kukua katika neema ndani ya Kristo, tegemea Mungu. Tena utafanya nini? Kuwa na uwezo wa kusamehe wengine. Hiyo ndio kukua katika neema. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekukosea, nisamehe. Umenikosea, nikusamehe. Tumekosana, tusameheane. Bwana asifiwe.
Amen.
Neema ya Kristo hairuhusu mtu yeyote kubeba mwingine katika moyo wake na kichwa chake na akili yake na maisha yake. Neema ya Yesu ndiyo ilisababisha hata sisi watu wa mataifa tukasamehewa na Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hatukuwa na sehemu na yeye. Manake alikuja ni kwa sababu ya Wayahudi, lakini kwa sababu ya neema aliyoileta na kweli, hata sisi watu wa mataifa tumesamehewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili ukue katika neema, unahitaji mabadiliko katika kuwaza, katika kusema na katika kutenda. Tulikuwa mahali na mwalimu mwingine akiwa na mtoto wake, na mtoto huyu alikuwa mdogo. Alafu huyu mwalimu wakati tumekaa tu na mtoto wake anasema matako. Alihisi kulia, alihisi sijui kufanya nini, kwa sababu ako mbele ya walimu wengi na mtoto wake anatamka kitu kama hicho. Sidhani kama wewe mtu mzima unaweza tamka neno la kijinga ambalo umesikia kutoka kwa watu wengine wajinga ni wazima. Tuko pamoja?
Amen.
Unakuwa na mabadiliko katika mawazo yako. Hata japo kuwa ulisikia neno mbaya, hauishi kuwaza juu ya neno mbaya. Hata kama umeona maneno mabaya, hauishi ukiwaza juu ya. Manake ukiwaza juu ya hayo, utaanza kuzungumza hayo. Tuko pamoja? Utaanza kutenda haya. Na ikiwa unaamua na kusema ya kwamba japo kuwa niko katika ulimwengu mbaya, japo kuwa nazingirwa na watu wabaya, mimi naamua niwe ni mtu ambaye nimebadilika, niwaze mambo mazuri, ninene mambo mazuri na nitende mambo mazuri. Hiyo ndio kukua katika neema. Kumbuka neno la Mungu linasema ya kwamba kueni katika neema. Jambo la tatu, Jambo la tatu, chini ya kukua katika neema na maarifa. Ili kukua katika maarifa ni lazima usome neno la Mungu ili ujifunze. Na kama haujui kusoma, ni lazima kila wakati uwe na hamu, uwe na kiu, uwe na njaa ya kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu ni chakula chetu cha kiroho. Neno la Mungu linatupa ufahamu na maarifa ya yale ambayo hatujui. Neno la Mungu linatufanya tuelewe ambayo hatuyafahamu. Neno la Mungu linatusaidia tukaweze kuwa na akili kwa yale ambayo hatuelewi. Tunaposoma katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 2 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, jitahidi kujionyesha umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukilitumia kwa halali neno la kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Wakristo wengi tumeachia watoto wa shule ya msingi na shule ya upili na labda katika vyuo kutumia kitabu hiki. Sisi ni wepesi sana kununulia watoto wetu kitabu hiki katika lugha ya Kiingereza ambacho kinaitwa Revised Standard Version ama Good News, wakati wanajiunga na viwango fulani vya shule. Lakini sisi wenyewe tunakuwa wavivu, tunakuwa wazembe, tunakuwa watu ambao ni vuta ni kuvute, hata kutamani kusoma maneno ya kitabu hiki. Hatutaweza kukua katika maarifa pasipo kusoma maneno ya kitabu hiki. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Leo hii katika nchi yetu ya Kenya, huwezi jua Mkristo ni nani na asiye Mkristo ni nani. Huwezi jua kijana gani ameokoka, ni kijana gani hajaokoka. Na hata leo hii tunapokuwa katika mkusanyiko huu, huenda ikawa ni kwamba wengine wetu tuko kupanga juu ya Sabasaba, ndio maana hata hatujui watu wanamwabudu Mungu ama watu hawamwabudu Mungu. Ndugu zangu na dada zangu, ili tukaweze kukua katika maarifa, ni sharti tukaweze kusoma neno la Mungu. Bwana asifiwe. Tuende mahali ambapo neno la Mungu linazungumziwa. Tuende mahali ambapo neno la Mungu linahubiriwa. Tuende mahali ambapo neno la Mungu linafundishwa. Wakati wa mafundisho unakimbia ufike mahali pale ili ufundishwe neno la Mungu. Wakati wa mahubiri hauwezi kutoka nje wala kufanya vitu ambavyo ni vya kijinga visivyo na mwelekeo, lakini unakaa unatulia kwa sababu unataka ukue katika maarifa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu na dada zangu, ikiwa hatutakuwa na maarifa, tutabaki katika hali ya sintofahamu. Hatutaelewa tutakaaje ndani ya nyumba zetu. Hatutaelewa tutakaaje na wengine mahali pa kazi. Hatutaelewa tutashirikianaje na wengine ndani ya kanisa. Hatutaelewa tutakaaje katika nchi ambayo Mungu ametupupa katika rehema zake. Maarifa yanakufaa sana. Amen.
Amen.
Maarifa ni muhimu sana. Ili kukua katika maarifa ni lazima utafute Mungu kupitia maombi. Ni lazima utafute Mungu kupitia maombi. Neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Neno la Mungu linasema kila aombaye hupokea. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kukua katika maarifa ya kiungu. Unaweza kuwa katika maarifa mambo ya siasa, mambo ya dunia hii, mambo ya lishe, mambo ya biashara, mambo ya nini, lakini ukawa mjinga katika mambo ya Mungu wakati unakosa kuwa karibu na Mungu kupitia maombi. Tafuta Mungu kupitia maombi. Maombi ya kibinafsi, maombi ya ushirika, maombi ya pamoja na wengine. Lakini Wakristo wengi utasikia wakisema niombee, kana kwamba hawana Mungu ambaye wanaweza kuelekeza maombi kwake. Yes, uliza maombi watu wa kuombee, uliza kama wewe mwenyewe unaamini katika maombi. Bwana asifiwe. Sio kama walevi ambao tunawasikia hata kwingine kule. Unasikia mtu anasema tuombee. Kama mimi mara nyingi, pastor tuombee, pastor tuombee tubadilike, pastor tuombee. Hatuombei watu wabadilike, watu wanampokea Yesu wabadilike. Bwana asifiwe. Na wakishampokea Yesu wabadilike, wanaanza kuhusiana na yeye kwa njia ya maombi, na maombi sasa yanawabadilisha. Maombi yao yenye wanaomba yanawabadilisha, yanawageuza, alafu wanaanza kuwa na maarifa katika Mungu. Ili kukua katika maarifa, lazima utafute Mungu kupitia maombi. Tembea na Mungu. Tembea na Mungu.
Manake unakoenda haukujui, ya baadaye hauyajui, kutoka hapa haujui nini litafanyika. Na kwa hivyo unapaswa kutembea na Mungu. Sisi ni watoto wake Mungu. Watoto wa mtu ambaye hawawi karibu na mzazi wao hawatajifunza chochote kutoka kwake. Na watoto wa mtu ambao wanakuwa karibu na mzazi wao wataweza kujua babangu apenda hiki, mamangu apenda hiki, mzazi wangu apenda hiki, mlezi wangu apenda hiki. Na kwa hivyo tutajuaje mambo ya Mungu? Kwa kutembea na Mungu. Bwana asifiwe. Tutakuwaje katika maarifa? Kwa kutembea na Mungu. Mwimbaji mmoja anasema, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Bwana asifiwe. Bwana akiwa sehemu yako na wewe ukiwa sehemu ya Bwana, utatembea na yeye. Hautaona uzito, hautajikasirisha kasirisha tu pasipo mwelekeo. Mara nyingi watu ambao hawakui katika neema na katika maarifa, vitu ambavyo ni vitu vidogo vidogo tu vinawaletea makwazo, vinawashusha moyo, vinawarudisha nyuma, vinawavunja moyo, vinawafanya wanakata tamaa, vinawafanya wanalegea. Neno la Mungu linasema kueni katika neema na katika kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mwimbaji mmoja anasema zaidi ya Yesu nizidi kumjua sana. Bwana asifiwe. Ni nini unataka kujua? Ni nini unataka kuelewa? Ni nini unataka kufahamu? Ni nini unataka kuwa na ujuzi juu yake ambayo inashinda kumjua Yesu? Hakuna ujuzi na maarifa ya kipekee kama mtu kuwa na maarifa juu ya Bwana wake Yesu Kristo. Ni heri hata usijue watu na usijulikane na watu, lakini umjue Mungu na ujulikane na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tembea na Mungu. Kwa nini tunafanya mambo haya yote? Kwa nini tukue katika neema? Kwa nini tukue katika maarifa ya kujua Mwokozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo, ili apate kutukuzwa? Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu hatukuzwi katika Wakristo ambao wanakaa na hawamjui. Yesu hatukuzwi katika kina mama, kina baba na watoto na vijana ambao wanaitanishwa na jina lake na hawamjui. Na kama wanamjua hawakui katika maarifa. Niliwahi kuwa mahali mtoto anaulizwa, baba yako anaitwa nani? Baba. Baba yako anaitwa nani? Baba. Na ni mtu wa miaka 12. Baba yako anaitwa nani? Baba. Sasa huyu mtu amekuwa kweli? Alivyoita babake akiwa na mwaka mmoja. Sijui watoto wanajua kuongea wakiwa na miaka ngapi? Na miezi 9. Hapo popote ambapo wanaweza kujua kuongea. Mara nyingi kina dada zetu wanasema sema baba, sema baba, mtoto anasema hivi. Sasa mtoto huyu amefika miaka 12 lakini bado hajui babake anaitwa nani. Anajua tu babake anaitwa baba. Hiyo ni kutokuwa katika maarifa. Hiyo ni kutokuwa katika ufahamu. Sisi kama Wakristo, sisi kama wafuasi wa Kristo, tunapaswa kukua katika maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yote namtolea Yesu, wote nitampenda siku zote, namwandama kila saa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Kisha katika hali ya matoleo. Lakini ni wimbo unaoniuliza na unaokuuliza maisha yako yote umpe Yesu. Bwana asifiwe. Unapompa maisha yako yote Yesu, unapojipeana kiujumla kwa Yesu, utakuwa katika neema, utakuwa katika maarifa. Na unapokuwa katika maarifa, utampa Mungu utukufu, yeye aliye sasa na hata milele. Iwe kwa neno, iwe kwa wazo na iwe kwa tendo. Saidia Wakristo Bwana, nikiwa miongoni mwao, tusaidie sisi. Halikuwa jambo la rahisi wewe kufa pale msalabani. Haikuwa jambo la rahisi wewe kuacha utukufu kule mbinguni Yesu. Ilikuwa ni jambo ambalo lilichukua upendo wako mwingi kwa mwanadamu. Mwanadamu akiwa upendo huyu pamoja naye. Hii yote ilikuwa ni kwamba Bwana tuokolewe, tuwe na nafasi ya kuitwa watoto wako. Na Bwana, neno lako linasema basi tuweni katika neema na katika maarifa ya kumjua Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye utukufu una yeye sasa na hata milele. Samehe makosa yangu, samehe makosa ya mpendwa huyu, ulisamehe kanisa lako katika makosa yake, kanisa hata lile ambalo unakuja kuchukua, kwa kuishi pasipo kukua kutoka katika kiwango kimoja hadi kingine, haswa ukuaji wa kiroho. Bwana, badilisha usemi wetu, badilisha mawazo yetu na ubadilishe utendaji wetu. Mara kwa mara tunapotoa maoni, tusitoe maoni ambayo yana ukashifu wewe. Mara kwa mara tunaposema lolote, tuseme lolote ambalo Bwana linakudunisha. Tubariki kwa pamoja ili Mungu tupige hatua za kufurahisha. Baba, saidia Mama Sandra. Baba, saidia dada Joyce. Wapendwa, hawa ni wadhaifu, tunawakumbuka, tunawaombea. Bwana, zuru afya zao. Unapowaponya, jina lako litatukuzwa, jina lako litainuliwa. Wapendwa wengine kama dada Sara alikuwa mdhaifu na sasa yuko pamoja nasi. Bwana, jina lako litukuzwe. Asante vile vile ni kwa sababu ya wewe kusaidia wapendwa wengine ambao hata walikuwa wamefiwa na ukawafariji. Jina lako litukuzwe. Zaidi ya yote Bwana, tushike mikono kila mmoja wetu na kutukumbatia katika upendo wako, ili katika ulimwengu huu mwovu tusije tukamezwa na ulimwengu, lakini Mungu, mikono yako ikaweze kutuzingira. Asante, maana utatubariki na kutuinua. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba. Amen. Mwenyezi Mungu awe nanyi.